Jukumu letu sisi ni kukujuza taarifa mbalimbali kutoka katika maeneo tofauti ndani na nje ya nchi. Hii ni Uhondo Michezoni, tukiwa tunakujuza zile taarifa ambazo zimejiri hususan katika viunga vya kimichezo. Nilikuwa nasoma mahali Himid Mao akizungumzia mchezaji wa Simba Kibu Denis kwamba walinzi wengi watachukia kumkaba mchezaji wa aina yake. Ni msumbufu, ni mkweli, ana matumizi mengi ya nguvu ya uwanjani. Wakati mwingine akili yake inakwama uwanjani, lakini ukweli ni kwamba akipata huwa anapita haswa. Na zaidi ya hayo, mashabiki wa Simba wanashangaa kwa nini kocha wa Simba Robertinho anapenda kumpanga Kibu. Kabla yake tangu atue Simba, Kibu hajawahi kuwa mchezaji wa benchi. Anaweza kuacha mechi au kuingia baadaye. Hajawahi kusugua benchi mechi tatu mfululizo akiwa fiti. Kuna mashabiki wamegawanyika mtazamo kuhusu uwezo wake. Tumeingia katika msimu mwingine wa soka na tumetoka katika dirisha la uhamisho wa wachezaji. Ambacho mashabiki wengi wa Simba wanatarajia ni kuona mchezaji kama Kibu anapungua uwanjani huku wachezaji wapya wakishika hatamu. Ukweli ni kwamba kuna uwezekano umuhimu wa Kibu kuendelea kikosini. Wakati Simba ikiwa Uturuki, tulisikia Kibu amefunga katika mechi mbili. Simba imerudi hapa nchini na Kibu ameendelea kucheza kama kawaida. Kama Simba ikiendelea kuwa na wachezaji laini kikosini, umuhimu wa Kibu utaendelea tu. Makocha wanapendelea aina ya mchezaji kama Kibu, hasa katika dunia ya kisasa ya soka. Katika dunia hii ya soka kumekuwa na umuhimu mkubwa kwa wachezaji kuwa wazuri pale wanapokuwa hawana mpira. Bahati mbaya sisi tumeendelea kuwa makini zaidi na dunia ya zamani ambapo tulikuwa tukiitazama timu wakati ikiwa na mpira zaidi. Kibu anakupa kitu wakati timu haina mpira. Haishangazi kuona wachezaji wasio na vipaji vikubwa wamekuwa na umuhimu mkubwa kikosini kama wale wenye vipaji. Ukitaka kuwa nyota zaidi katika soka, basi changanya vitu vyote. Unaweza ukawa na kipaji kikubwa ukiwa na mpira, lakini ukawa na mchango mkubwa wakati wa timu haina mpira. Siku hizi mpira unakabwa katika maeneo yote ya uwanjani. Mawinga wanalazimika kushuka na kukaba kama mabeki pindi wakati timu haina mpira. Washambuliaji wanapaswa kuanza kukabia juu wakati timu haina mpira. Mambo ya kusubiri mpira ukabwe na kiungo mkabaji au mlinzi yamepitwa na wakati. Kuna wachezaji ambao walinufaika na zama. Hawa ndio akina Zinedine Zidane, Ronaldinho, Andrea na wengine wengi. Zama zao kuna kitu kilikuwa kinaitwa free roll, yani nyinyi wengine mnacheza kwa ajili ya kuwakabia halafu mnawapasia kwa ajili ya kufanya mipango. Leo maisha yamekuwa tofauti. Kuna wachezaji wanaoshindwa kucheza kwa sababu ya kukosa ubora wakati hawana mpira. Wachezaji kama Mesut Ozil alijiondoa katika soka la ushindani baada ya Mikel Arteta kutua Arsenal. Mahitaji ya kocha kwake yakawa mengi. Leo Kevin D mchunguze tu, wakati Manchester City haina mpira anacheza kama punda. Tatizo watu wengi wanamwangalia akiwa na mpira. Hawa akina Saido, Robertinho, Philemon na Mohamed. Licha ya kuwa bora wakati na mpira pale Liverpool, lakini walikuwa punda wakati timu haina mpira kwa ajili ya kurudisha mpira katika himaya. Hii kitu inaitwa pressing. Kwa mara ya kwanza niliona Barcelona wakipoteza mpira huku juu Messi pamoja na ustaa wake anakaba hapo hapo. Mchezaji wa kisasa inabidi uwe fiti. Kwa kuanzia hapa tu Tanzania, kuna wazao wengi bado wameendelea kujivunia uwezo wao wakiwa na mpira. Wakiwa hawana mpira hakuna kitu. Kwa staili hii Kibu lazima acheze tu. Feitoto ni miongoni mwa wachezaji ambao akiwa na mpira ana ubora, asipokuwa na mpira bado ana ubora. Aziz Ki ni mchezaji ambaye alikuwa akisumbuana na Profesa Nabi kwa sababu alikuwa hana ubora wowote wakati timu haina mpira. Njia pekee ya kuwaondoa wachezaji kama Kibu uwanjani ni wachezaji wenye vipaji kujirekebisha na kuwa wapambanaji uwanjani. Sio yeye tu, hata mashabiki wa Simba walikuwa hawaelewi mchezaji aliyeitwa Mzamiru Yassin. Walichelewa kumwelewa kwa sababu muda mwingi walikuwa wanajaribu kuangalia ubora wake wakati akiwa na mpira. Walichelewa kujua kwamba alikuwa na umuhimu mkubwa wakati timu haina mpira kuliko Clatous Chota Chama. Zamani wachezaji wengi wasiokuwa na vipaji ilikuwa inawawia ugumu kucheza. Siku hizi hata wao wanaweza kucheza kwa sababu mchezo wenyewe umekuwa wa kitimu zaidi. Mchezo wenyewe umekuwa na mambo mengi zaidi ya kipaji cha mchezaji.
Lakini pia zamani Kibu asingeweza kucheza kwa sababu hata wachezaji wenye vipaji walikuwa wapambanaji wakubwa uwanjani. Mfano ni mchezaji kama Athman China. Alikuwa na kipaji kikubwa uwanjani, lakini alikuwa falu wakati hana mpira. Ni kwa sababu alikuwa fiti. Leo tuna wachezaji ambao wanakaa maskani na kudanganyana kwamba mpira ni kama baskeli, ukijua umejua. Kocha wa kigeni anapokuja hatazami sana majina, anaangalia ni mchezaji gani atamsaidia kazi yake. Kazi yenyewe imekuwa ngumu kila mahala kwa sababu upinzani katika soka umeongezeka. Hakuna kocha wa kisasa ambaye atamchukua Kibu. Na kama Simba imechukua wachezaji wapya wenye vipaji lakini legelege, basi bado Kibu atacheza tu. Ni kama ambavyo Mzamiru ameendelea kuwa lulu katika kikosi cha Simba na timu ya taifa licha ya makocha kubadilika. Tuanze kuwatengeneza vijana wetu kuhusu jambo hili. Tusiwasifie ubora wa miguu yao tu. Mpira sio kazi rahisi, hasa huu wa kisasa. Ndiyo maana siku hizi mpira wa takwimu umekuwa mwingi zaidi, kwa sababu tunahitaji utimamu wa kimwili wa mchezaji. Kwa taarifa hizi pamoja na nyingine nyingi za kimichezo, tembelea Uhondo TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili uwe miongoni mwa watu wanaopata taarifa zetu. Hii ni Uhondo TV.